Ananukulu Ibn Kathir maneno ya Muqatil kuhusiana na maana ya yuqimuna salah. Anasema wa iqamatuha huwa almuhafadhatu alaiha fi mawaqitiha. Maana iqamatu salah, sifa ya kwanza iqamatu salah ni kuisimamisha sala wakati wake. Kila sala uisali na wakati wake. Sifa ya pili anasema wa itmam ruku'iha wa sujudiha, na kukamilisha rukuu ya sala pamoja na sujudi yake, na vile vile wa ikmal tahuriha, na kukamilisha kabla ya rukuu na sujud masala ya tahara, uingie katika sala ukiwa tahir, tahara yako iko sawa, na unaiswali kila kipindi cha swala unakiswali katika wakati wake, na unatimiza rukuu za swala na unatimiza sujud katika swala. Anakusudia masala ya tumanina, rukuu unaipa haki yake, sujud unaipa haki yake, pamoja na tilawa vile vile unaipa haki yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardhah anasema, kuongezea maneno haya, anasema wal khushu'u fiha wal iqbalu alaiha, pamoja na khushu' katika swala na pamoja na kuelekea katika swala kwa moyo wako. Hii ndiyo maana ya iqamatu sala. Kwa hivyo iqamatu sala maana yake kupitia kwa maneno haya hawa wanazuoni aliyoyanukulu Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, anasema almuhafadhatu ala mawaqitiha wa ikmalu tahuriha wa itmamu ruku'iha wa sujudiha wa itmam tilawatiha. Ibn Abbas naye akaongeza wal khushu'u fiha wal iqbalu alaiha, kuwa na khushu' katika sala na kuelekea katika kwa moyo wako katika sala. Leo kwa masikitiko katika swala zetu Waislamu sisi wengi sana tumeelekea katika swala kwa sura zetu, lakini sio kwa mioyo yetu. Mioyo yetu mara nyingi huwa haijaelekea kwenye swala. Moyo uko kwingine kabisa. Moyo hauko pale kwenye swala, haukuelekea pale kwenye swala. Uso umeelekea na kifua kimeelekea, kifua huu mwili umeelekea katika swala. Allahu akbar, anta muttajih ila alqibla wa tanzur nahwa as-sujud, lakin وين قلبك؟ Haim yahum, moyo unazunguka kule nje, huko huko unazunguka, wengine mpirani, wengine uko kazini, wengine uko wapi Ayub? Aha, umetupeleka mbali Ayub. Huo mfano leo usema siwezi kuutaja. Ayub ametupeleka ile nyingine nzuri. Asema mwingine uko kwenye chatting. Kwenye chat, na hii ndio mioyo ya vijana wengi leo. Kwenye chatting aingia pale, hasa aangalia pengine kuna chatting ngapi itakuwa zimeingia na zingine ambazo hajazijibu, na zingine zaingia akiwa kwenye swala. Prr, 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 zaingia pale kwenye swala. Wal iyad billah. Ayuha al-ikhwa, Muislamu tunahitajia tusimamishe sala. Na katika kusimamisha swala Ibn Abbas anasema al-iqbalu alaiha, ni swala kwamba uwe wewe umeelekea katika swala. Kuna imam mmoja alikuwa akiswalisha wakati wa zamani mina tabi'in. Aliwahi kuwa imam akiswalisha kwa muda wa miaka 55. Yeye ni imam yaswalisha. Hakuwahi kukosea katika swala hata siku moja. Hata siku moja hakuwahi kukosa katika swala. Mpaka wale watu wakamuuliza wote wakastaajabu. Ambia vipi wewe hujawahi hata siku moja basi wewe hujateteleka? Maimamu wote wasujudu sujudu sahwi. Huyu aswalisha raka 5, huyu 6, huyu 7, huyu mwingine 2. Mambo mengine kama hayo. Mambo kawaida ya kibinadamu. Mtume alayhi salatu wasalam alisahulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atufundishe sisi fiqh ya nini? Fiqh ya sala, tukisahau tufanyeje? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsahulisha ndani ya sala, akaswalia dhuhuri raka 2 na mambo mengine kama haya. Hikma yake wanasema wanazuoni, ili sisi Waislamu tujue kupitia kwa mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, tukikosea tufanye hivi na tukikosea swala tufanye hivi. Yule bwana akasema kwa miaka hiyo yote iliyopita mimi nilikuwa nikiingia pale msikitini kuanzia mlangoni, huwa moyo wangu na uchukua na upiga silisili na macheni na uingia nao katika swala, si uruhusu kabisa utoke kuanzia kwenye mlango. Na siku ule moyo ukikataa kuingia na mimi siwezi kuingia katika mlango. Kwa hivyo aingia na moyo wake wapi?
Pale mlangoni aongea na moyo wake, aingia nao. Sisi tuingia moyo wetu hatuingii nao pale, tuacha pale pengine. Lakini huyu imam siri ya kufanya hivi akajibu ya kwamba aingia nao pale mlangoni pale. Kwa hivyo siri iko pale mlangoni na pale kwenye kutawadha. Kwa hivyo mlango pale ukiingia, waingia na moyo wako kwamba mimi sasa hivi naingia msikitini, nimeingia kuswali. Kama umekwenda kuchukua udhu wako pale, wachukua udhu, wajua kwamba niko msikitini nimeingia kuswali. Lakini kwa masikitiko leo kuta Muislamu pale kwenye kutawadha wazungumza mambo ya kilimwengu, mambo ya mpira, mambo ya kidunia, mambo ya kibiashara. Leo imekuwa mpaka katika salatul janaza, swala za janaza, janaza aswaliwa, watu wamesimama kabla au baada ya janaza, watu wazungumza mambo ya biashara. Mshawahi kuwasikia wengine hasa janaza, mtu ameswaliwa pale janaza na watu wazungumza mambo ya biashara pale, ngapi zimeingia na ngapi zimetoka. Siku nyingine nimekaa katika salatul jumaa msikiti fulani, si vizuri kusema ni msikiti gani, lakini hapa hapa kwetu Mombasa, nimekaa katika salatul jumaa hivi namsikiza yule khatib aeleza katika khutba, atoa khutba ya Ijumaa. Tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam tukae kwa makini, hufanye kitu chochote, umekaa kwa makini, umejituliza. Yule bwana aliyekuwa amekaa na mimi hapa, mmoja katika ndugu zetu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amsamehe, basi alikuwa amekaa, akatoa simu na khutba ya Ijumaa yaendelea, akatoa simu na mimi niko karibu sasa na lile, unajua kuna masimu siku hizi yale masimu makubwa ambayo haya yana siri, ukiandika chochote pale chaonekana, screen kubwa kabisa, bado kidogo tu tutengezee simu kama TV imebakia stage kufika stage hiyo. Sasa zile screen kubwa akiandika kitu pale chaonekana. Mimi niko hapa subhanallah, nikiangalia hivi nikamwona ametoa simu, akawa anachofanya pale anafanya akafungua calculator, basi akawa piga hesabu za pesa pale. Haya ni maneno, mambo ambayo nimeona kwa macho yangu, sikuambiwa na mtu, kwa macho yangu nimeona katika khutba ya Ijumaa hapa kwetu mjini Mombasa, tena juzi juzi, si kitambo sana, labda mwaka jana mwisho mwisho. Nimekaa kabisa hapa, amekaa na mimi, akatoa simu akaenda kwenye calculator akaanza kupiga hesabu ya pesa. Nikaona pale tena zimefika mpaka milioni, namba nyingi pale, ma 00 pale, akapiga aka minus, kisha kuna hesabu moja akafanya, nikamwona akafanya hivi kama kuna mtu alimkopa, alimdhulumu. Wallahi ya ikhwan, uqsim billah, si maneno nawaambia kwamba ni kuongeza, ni mambo nimeona kabisa kwa macho yangu. Sasa tabu ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hapa katika hali hii huwezi kumkataza, sababu Mtume alayhi salam anasema ukimwona mtu anazungumza siku ya Ijumaa, ukimwambia zungumza, utakuwa wewe pia umefanya lahu, huwezi kumwambia. Ikabidi ni nyama za kima nisubiri mpaka mwisho wa khutba ya Ijumaa. Wallahu almusta'an. Sifa.